Sasa tunaingia katika sehemu ambayo heading yake inasema ombi la imani. Ombi la imani. Ombi la imani ni nini? Ndio hiyo tutakayekwenda kuiangalia. Tukisoma Mathayo 21 na mstari wa 22, Yesu anasema, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Na mstari huu ni mstari wa kujenga sana tukiufikiria. Inasema kwamba kila tutakaloliomba tukiamini tutapewa. Lakini hakuna mstari katika Biblia ambayo inapingwa kama mstari huu. Maana hoja zote za kutoamini zinajikusanya kusudi ziondoe maana ya ahadi hii ambayo ni wazi na ni jepesi. Tutasema, unajua wakati mwingine ni hivi, wakati mwingine haifanyiki kwa sababu hii, kwa sababu hii. Na kuna sababu chungu mzima ya watu kusema kwamba ndio maana mambo hayafanyiki kama hiyo huu mstari unavyosema. Na Yesu anaposema hivyo, kwa sababu ahadi hiyo ni kubwa sana. Mathayo 21:22 inasema, na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Nadhani hapo tunaanza kufahamu umuhimu wa imani. Tukiangalia Wakorinto wa pili na sura ya 10 na mstari wa 5, ngoja tuisome. Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 5 inasema hivi. Ngoja nisome kutoka 4. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hapo kuna jambo la msingi sana. Kufanya fikra zetu zimtii Kristo, kufanya fikra zetu ziendane na neno la Mungu. Hiyo ni muhimu sana, kwa sababu kama sio hivyo tunakwenda na fikra za kimashaka, fikra za kidunia, fikra ya kwamba huenda haitafanyika kwa sababu ya hii na hii na hii na hii na hii. Lakini tukiwa na fikra za Mungu, fikra za Kristo, tunajua kwamba kila tutakaloliomba tutapewa. Wana wa Israeli walikuwa na tatizo hilo hilo. Hiyo huu ni tunaweza kusema ni wimbo ya wanadamu, mashaka. Na hata wewe na mimi, hata tukiingia katika hali hii ya imani, kuna wakati imani inashuka, kuna wakati mwingine tunakuwa na mashaka, lakini tunahitaji kufocus na kutafuta kuwa na fikra za kimungu na kutii fikra za kimungu, kutii maneno ya Mungu. Kwa sababu tunapotii, na maana ya kutii hapa ni kutenda kufuatana na neno la Mungu linavyotufundisha. Kubali imani yako iungane na ahadi za Mungu. Wana wa Israeli walikuwa wamepewa ahadi kutoka kwa Mungu. Mungu aliwaahidi kila kitu, lakini wao walishindwa kuunganisha ahadi na imani. Kwa sababu hiyo ahadi zilishindwa kuzaa matunda. Ukisoma juu ya wana wa Israeli katika Agano la Kale, maisha yao, matatizo yao na jinsi walivyokuwa wakienda, wakati mwingine wanaenda pamoja na Mungu, mambo yanakwenda vizuri, wakati mwingine mambo sio mazuri. Na ni kama vile kuna mawimbi kila wakati, huku na huku, huku na huku. Lakini hata wewe na mimi, dawa ni ile ile. Ahadi inahitaji kupatiwa imani kusudi ianze kutoa matunda. Ahadi lazima ipate ile dawa ya imani kusudi ianze kutoa matunda. Katika Mathayo 21:22 tulisoma, lakini inarudiwa katika Yohana 16:24, Yohana 15:7, Marko 11:22-24. Yesu anasema kwamba yote muombayo mtapewa. Hasemi nusu, hasemi kitu kimoja kimoja kwa bahati nasibu kama yule mama niliyowasimulia juu yake. Sio hivyo. Inasema vyote. Kwa hiyo uwezekano upo Tatizo liko kwetu. Mungu haweki kiwango cha uwezekano wa majibu ya maombi yetu. Na ahadi inahusu kila eneo la maisha yako, maana ungano linakuhusu wewe mzima mzima, sio kipande fulani tu, ni wewe mzima mzima. Yesu aliweka sharti moja tu ya kutuwezesha kupokea ahadi zake zote: imani. Imani. Ndio maana imani ni muhimu sana. Na kozi hii ya imani katika utendaji ni muhimu sana. Mafundisho kama hayo ni muhimu sana kwa sababu yanatufundisha, yanatuelekeza katika maisha tofauti ya maisha tu ya kuamini kwamba Mungu yupo. Ni Yesu mwenyewe anayosema hayo maneno. Labda unaweza kabisha kama ni Paulo anasema. Sema Paulo, yani mtumishi wa Mungu, alikuwa anasema hivi na hivi. Ni Yesu mwenyewe anasema. Kwa hiyo kama unasema hayo maneno si ya kweli, lazima useme Biblia si kweli, lazima useme na Yesu si wa kweli. Yesu anaposema lote linawezekana kwa anayeamini katika Marko 9:23, ni kwa makusudi ya kutupatia moyo. Anapenda kuamsha hamu ndani yetu ya kuona miujiza ya Baba yetu. Unaona? Kwa hiyo kuna kusudi ndani ya maneno yake. Anasema inawezekana ukiwa na imani. Hapo sasa wakati mwingine sisi wanadamu tunaanza kusema, oh, sasa hiyo imani kazi. Na mimi sina hiyo imani, kumbe mimi sifai. Hiyo imani nitaipataje? Pazito hapo, pagumu. Na tunaanza kutangaza ule ugumu tena. Tulisema kwamba tusitangaze ule ugumu, tutangaze uwezekano. Watu wengi sana wanaona mafundisho juu ya kuwa na imani inaleta madai, lakini ni msaada. Imani ni msaada katika maisha yako. Tukiwa na imani ina maana kwamba inatusaidia katika maisha yetu. Ukiona upungufu, unapoomba kwa imani, ule upungufu unaondoka. Na njia ya kupata hiyo imani, ninarudia na nitarudia mara nyingi katika kozi hiyo, tafuta kumjua Mungu kwa kupitia neno lake. Anasema nini? Ikianza kuwa ni moja ya mawazo yako ya kila siku, Mungu jinsi anavyokutakia mema, utaona mwisho mambo yanabadilika. Kwa hiyo Yesu anapenda kutusaidia ni katika ushirikiano na Mungu kuamini, kusudi imani yetu iwe kama inavyoelezwa katika Ebrania, yani kuona yale yasiyoonekana kama yapo. Katika Timotheo wa pili 1:12b inasema, kwa sababu twamjua tunayemwamini. Maajabu, miujiza, mambo yale ambayo si ya kawaida kwa watu wengine ambayo hawamjui Mungu, yangetakiwa kuwa kawaida katika maisha yetu. Maana tumeumbwa kwa ajili ya ulimwengu wa maajabu. Tumeumbwa, tumeingizwa katika ulimwengu ambayo inakubali amri ya tamko letu ya kuumba, kufanya mambo yafanyike. Hivi unafahamu kutembea? Au unafahamu kuendesha baskeli? Unakumbuka ulipojifunza, labda hukumbuki ulipojifunza kutembea maana ulikuwa mdogo sana. Lakini mara nyingi tunaweza tukajikumbusha pale ambapo tulijifunza kuendesha baskeli. Akili yote ilikuwa kwenye balance, nifanye hivi, pedali huku, hiki, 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 hiki. Lakini baada ya muda, sasa hivi kama umezoea kupanda baskeli, unaipanda tu na unaendesha na wala hufikirii ni nini unachokifanya, kwa sababu mwili umeshajifunza ni kitu gani ambayo inahitajika kufanyika kusudi baskeli iende na usianguke.
Na haya mambo yote yanahusika katika na hata unapotembea hufikirii kila hatua utakayoipiga, niweke wapi, nifanye nini, nitafute ile balance, nifanye. Unajua ni kitu ambayo kinajipa tu, unafanya tu hata bila kufikiri, kwa sababu umejifunza, imekuwa ni kitu ambayo iko tuseme katika uti wa mgongo. Kila kitu tunahitaji kujifunza. Tunajifunza kutembea, tunajifunza kuendesha baskeli, tunajifunza kazi, tunajifunza mambo mengi sana. Na baada ya kujifunza hatuhitaji kuifikiria sana, inakuwa ni sehemu ya maisha yetu ambayo inafanya kazi tu moja kwa moja. Na ndivyo ilivyo hata na imani. Imani ni namna hiyo. Wakati tunajifunza kutenda na kufanya yale matendo ya kiimani, tunapoanza kufikiri kwa njia ya imani, inakuwa ni moja ya maisha yetu.